Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion, moto wao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi umekuwa ni mkali, kuni zimechochewa vyema na kocha Nabi akiweza kuhamasisha kikosi chake kwenye kila mchezo ikiweza kupata ushindi. Sasa ukiachana na ligi kuu Tanzania bara na mambo yote ya klabu bingwa barani Afrika, kumbuka kuna sakata la Bernard Morrison aka BM3. Unafahamu kwamba Bernard Morrison alikuwa na sakata lake, na hapa nazungumzia mabosi zake wa zamani klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba sasa hivi ni takriban kama mwaka hivi, unaambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja unaambiwa kwamba CAS hatimaye iliweza kufanya mambo ya kuweza usuruhishi kuhusiana na kesi hiyo ambayo imeweza kugharimu kama mwaka mmoja hivi toka walipoweza kuanza kuvutana, na unaambiwa kwamba kila muda ambapo klabu ya Young African imekuwa ikiweza kutarajia kuweza kupata maamuzi sahihi kuhusiana na kesi yao, imekuwepo kama vile kuna kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwa sababu tarehe inazidi kusogezwa. Naambiwa kwamba ningoja nikusomee kile ambacho wanachokisema klabu ya Young African. Wanasema kwamba baada ya mwaka mmoja hatimaye mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS unaambiwa kwamba inatoa hukumu ya kesi ya Yanga dhidi ya mchezaji wao wa zamani, hapo nazungumzia Bernard Morrison. CAS iliahirisha kutoa hukumu ya kesi hiyo zaidi ya mara tatu, lakini wakaahidi kuwa hukumu hiyo sasa itatoka siku ya Novemba 23, ambapo unaambiwa kwamba wataenda kujua kwamba mbivu na mbichi ni zipi. Kesi hii imechukua zaidi ya mwaka na zaidi ya mwaka na sehemu, na imepelekea baadhi ya mashabiki kuweza kutokuwa na imani kwamba hii kesi ipo au haipo ama kuna janja janja, lakini jambo la uhakika ni kesi hiyo kwamba ipo, na unaambiwa kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 11 hatima yake itakwenda kufahamika, kwani baada ya kuweza kuahirisha kwa muda wote, unaambiwa kama CAS wameweza kusema kwamba hii ni mara ya mwisho kwa wao kuweza kulipitia jambo hili. Sasa klabu ya Young African kupitia uongozi wake umeweza kutoa tamko lao zito kwelikweli baada ya kuweza kuona hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi na mahakama ya CAS nini wanafanya kuhusiana na Bernard Morrison, ni kama vile kuna janja janja vile wanafanyiwa. Sasa ananukuu kile ambacho alichokisema, anazungumzia moja kati ya mawakili wa klabu ya Young Africa, anasema kwamba huu sasa umekuwa kama ni mchezo, tena mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, tena ni mchezo wa mpira kweli kweli. Akasema kwamba kila siku tunapigwa kalenda, yani tunapigwa tarehe, kwa sababu ukweli unafahamika kwamba ukweli makolo wanaufahamu na wana makosa, wanatakiwa kuweza wanataka kuweza kupindisha ukweli, haitowezekana. Tunatambua hizi ni hujuma za makolo. Unaona kwamba anasema kwamba makolo wanatambua kwamba wao wana makosa na wao ndio wanafanya kuweza kupindisha ukweli, lakini akasema kwamba ukweli utatambulika ikifika hiyo siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 11. Bana, maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani hapa kuna kesi ama ni janja janja zinafanyika?